Nipo katika maeneo yangu ya kujidai, maeneo ya Memoria, nikiwa na ndugu zangu tukiendelea kupata moja moto moja baridi, huku tukimwambia jamaa endelee kutuongezea alkasusu mujaraba, tuendelee kupongezana kuimaliza Christmas na mwaka mpya kwa pamoja. Sitaki tuzungumze kuhusu habari za Christmas, sitaki tuzungumze namna ambavyo tumechinja mambuzi, tulivyosherehekea kwa pamoja na familia zetu, bali nataka leo tuzungumze kuhusu masuala ya football. Kama ambavyo unajua, siku zote kinywa changu kipo kwa ajili ya kunena mambo kadha wa kadha yanayohusu masuala ya michezo. Siku ya tarehe 23 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022 katika uwanja wa Ushirika takuwepo na kazi kubwa sana, lakini vile vile takuwepo na ugeni mkubwa sana. Ugeni huu utaweza kukiona ama utaweza kukiona klabu kubwa sana hapa Afrika, klabu kongwe, klabu yenye historia kubwa sana katika football hapa Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, wanaoongoza ligi kuu Tanzania bara. Mara baada ya kutembeza kichapo kule Tanga, wajaliwa ondoka majaliwa, wao watakuwepo hapa kukipiga na wawakilishi wetu pekee Polisi Tanzania. Matumaini yangu ya kuzungumza nanyi kwamba mmenitegea sikio na mnataka mjue leo maagizo na yaelekeza kwa nani. Maagizo leo yanawaendea ninyi nyote ambao mmefungua ngoma za masikio yenu kusikiliza nachokinena hapa. Polisi Tanzania ni timu ya nyumbani. Polisi Tanzania ni timu yenye makazi yake hapa hapa Moshi Kilimanjaro. Wana Kilimanjaro tunapata ugeni mkubwa wa Simba na Yanga kwa sababu tu ya timu ya Polisi Tanzania. Pasi Polisi Tanzania sisi tusingekuwa na haki yoyote ya kutazama vilabu hivi vikubwa vya Simba na Yanga vikikanyaga hapa. Maana yake ni nini? Polisi Tanzania ni kubwa ndani ya mkoa wa Kilimanjaro kuliko hata Simba na Yanga. Wapo wanaolipenda soka sana, wapo mashabiki wanazi sana, wapo wanaozipenda hizi klabu kongwe Tanzania sana, wanazipenda sana. Wamefika hatua ya kujipaka rangi za hizi timu zao pendwa. Lakini katika swala la Polisi Tanzania kucheza na Yanga, hapa mtusamee kidogo. Tungefurahishwa kama sote tungeupamba uwanja wa Ushirika kwa kuvaa jezi za Polisi Tanzania. Ingependeza sana. Ingependeza sana kama tungejipaka rangi za jezi ya timu ya Polisi Tanzania. Tuwape nguvu vijana wetu. Naomba niseme ule ukweli usiopingika. Pasi Polisi Tanzania, huu mkoa hauwezi kutazama hizi timu kubwa zikikanyaga hapa. Polisi Tanzania inatuweka katika ramani ya soka Tanzania. Tunazipenda hizi timu, sikatai. Hizi timu tuna vinasaba nazo, sikatai. Lakini kwenye swala la siku ya tarehe 23, maagizo yangu na waagiza nyote mkaishangilie Polisi Tanzania kwa mbwembwe na machejo. Lakini Polisi Tanzania, ninyi nanyi mjue kwamba katika migongo yenu kuna msalaba mkubwa sana tumewatwikeni. Msalaba huu tunaowatwika, tunahitaji kuona mkifanya mambo makubwa ndani ya uwanja, mkicheza soka samba ambalo litatazamika. Chezeni soka la kuwafurahisha mashabiki wa timu yenu. Kila mmoja atakayekanyaga katika uwanja wa Ushirika afurahie show zenu. Viongozi wa Polisi Tanzania, ondoeni usimba na uyanga katika mioyo yenu. Yale maswala ya Yanga kushinda mkashangilia kimoyomoyo na kupongezana kimoyomoyo kwa kukonyezana, hatutataka kuona hilo swala hata kidogo. Tunafurahia na timu yetu ya Polisi Tanzania. Tunahitaji kuiona Polisi Tanzania ikishinda pamoja nasi. Tuhakikishe tunazivaa jezi za Polisi Tanzania kwa sababu itakuwa ni njia ya kuwaongezea wao kupata mapato, na mapato hayo yatawasababisha Polisi Tanzania kufanya usajili mkubwa sana ambayo inawezekana wakachukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Mipango yenu Polisi Tanzania ni kuweza kusalia katika nafasi kuu tatu za juu. Ili uweze kukaa katika nafasi kuu tatu za hapo juu, lazima uhakikishe umewafunga walioko pale juu. Twenzetu wanangu, twenzetu ushirika, twenzetu tukaisapoti Polisi Tanzania. Tuseme kwa sauti moja kuu yenye mamlaka kwa kusema Polisi Tanzania ni ya kwetu, nyumbani kwetu, lazima tuishangilie kivyetu vyetu pasipo kumwacha mtu hata mmoja nyuma yetu. Mimi ni Almachus Boniface Kanyasi.